Mimi ninaona watu wakiwa wanazunguka kwenye kiwanja.
Ndio.
Sawa? Walipokuwa wanazunguka, nilikuwa naona wanasheria watatu.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Sawa? Ha?
Ni kweli.
Major one.
Kwa sababu wakati ninaangalia hili swala, Mungu akaniambia nitamke kitu juu yako. Kwa sababu sasa hivi roho yako inatafutwa.
Amen. Amen.
Ngoja nikwambie, sasa hivi imeondoka katika hali ya kawaida, sasa hivi imekuja katika majanga ya kuuana sasa. Kwa hiyo lazima uweze kuwa very careful. Kwa sababu nataka nikuambie kitu kimoja.
Ndio.
Ninaona damu zikiwa zinamwagwa katikati ya kiwanja. Lazima uweze kuwa makini. Kwa sababu ninaona tatizo kubwa. Hili ni tatizo kubwa, sio tatizo dogo wala sio tatizo la kitoto. Nataka nikwambie hili limekuwa ni kubwa. Kwa sababu kinachofanyika mahakamani, naelewa vizuri, ni kwamba wewe kuto kuonekana kwamba una sehemu yoyote pale.
Ndio nabii. Ndio nabii. Na kesi
Kwa hiyo mimi ninaona shida ambayo inakwenda kutokea.
ni kweli.
Sawa?
Nisaidie nabii.
Kwamba siku ya mwisho watatuma majambazi kwako. Kwa lazima uweze kuwa makini. Kwa sababu mara ya kwanza mimi hapa nimeona uchawi.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu uchawi huu uliotokea, unakumbuka miguu yako ilikuwa inakosa nguvu.
Ni kweli.
Ha?
Ni kweli.
Nataka nikwambie kwamba kinachosababisha miguu yako inakosa nguvu ni uchawi kwa sababu ya kiwanja ambacho wewe mwenyewe umeingilia.
Ni kweli kabisa. Hicho kiwanja ni cha mdogo wangu ambaye ameshafariki, lakini hicho kiwanja kina mgogoro kutokana na familia. Maana yake kama vile wanaona kama mimi sistahili kuwa na kile kiwanja.
Ndio maana nakwambia imefanyika nguvu za giza, ndio sababu miguu yako ilikuwa ina nguvu.
Ndio.
Unajua kuna vitu ambavyo lazima tuweze kuwa makini sana. Kwa sababu mimi naona wewe ukiwa unapoteza maisha, labda ulimwambia nihadisie, labda ulinihadisia.
Hapana. Hapana.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja kama nabii wa Bwana.
Asante na ndio.
Sawa? Kwamba kile kiwanja kipo katika mashaka makubwa na wewe mwenyewe umekuwa ni target ya kuuawa.
Ni kweli.
Sasa nataka nikwambie kitu cha kweli kwamba mimi ninaona jambo ambalo limetegeshewa, ambalo sasa hivi umetegeshewa. Naelewa vizuri? Kwa sababu palionekana kwamba pana uwezekano wa wewe ukashinda.
Saidia.
Unaelewa vizuri? Sasa kila ambacho kimetengenezwa, mimi nilikuwa naona wanasheria watatu.
Ni kweli kabisa, maana yake yani bado mgogoro kwenye hicho kiwanja haujakaa vizuri.
Sasa jambo ambalo linaendelea ni jambo ambalo linatafuta maisha yako sasa hivi. Kwa sababu mimi namuona sio mwanamke ninayemuona, namuona mwanaume. It's just like a brother. Ninamuona mkaka. Lakini naona akiwa anazunguka na madalali kwa ajili ya kuuza kile kiwanja wakati bado kuna kesi.
Nisaidie nabii. Yaani nilishafuatilia mpaka nikafika mahali nikataka kukata tamaa kwa habari ya hicho kiwanja.
Mimi ninaona kuna mwanaume anakizungukia, lakini yeye kweli amefanya kitu kama amekichukulia kitu kama mkopo. I don't know sio amefanya fanyaje, lakini sioni hati kwake, lakini naona kama anaelewa vitu vingi. Mimi ninakuombea kutoa kwanza uchawi ambao ulitumiwa kipindi wanapokuwa wanazungukia kiwanja. Out! Free! Out! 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 Uchawi uliokuja kwako kwa jina la Yesu nimeutoa leo.